Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Wakati mwingi nafurahianga sana kumsifu Mungu.
Hallelujah.
Kwa maana ninajua mahali amenitoa na ninajua mahali ananipeleka.
Hallelujah.
Na wakati mwingi wakati tunampa Mungu sifa, utukufu wake unashuka. Hallelujah. Kwa hivyo ukimpa Mungu sifa, ngojea you just expect to feel the presence of God and expect to feel the glory of God coming down.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua maana unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua maana unastahili Bwana. Aya, piga makofi basi pole pole tu.
Wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana.
Tunakuinua Bwana,
Tunakuinua Bwana. Wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana. Unastahili.
tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua maana unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua maana unastahili.
Tunakuinua Bwana. Wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana.
Tunakuinua,
Tunakuinua Bwana. Wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana.
tunakuinua Bwana,
Tunakuinua Bwana. Wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana.
tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana,
Tunakuinua Bwana. Wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana. Unastahili.
Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua maana unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua maana tunakuinua, tunakuinua
Tunakuinua Bwana. Wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana.
Tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana,
Tunakuinua Bwana. Wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana.
Tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuinua, tunakuinua, tunakuinua Bwana.
Tunakuinua Bwana. Wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana.
Ezekiel chapter 16 verse 3. Ujumbe wa siku ya leo ni uwe hai. Mwangalie mwenzako mwambie uwe hai. Yeah, tell your neighbor live. Ama kwa lugha nyingine nzuri ya Kiingereza, be alive. Hey, hallelujah. Ezekiel chapter 16 verse 3. I want somebody to turn to your neighbor, mwambie uwe hai. Mwambie tena uwe hai. Nitakuwa tu kwa kifupi kabisa. So Mungu anazungumza kupitia kinywa cha Ezekiel. Ezekiel ni nabii aliyekuwa akionya Israeli jinsi ya kumrudia Bwana wakati Israeli walikuwa wamekaa mbali na Bwana. Ujumbe mwingi sana ambao Ezekiel aliwahi kuzungumza katika unabii wake ulikuwa wa kurejesha watu ama kuwapatia maonyo katika maisha yao. Aliwaonya watu wa kawaida, akawaonya hata na wachungaji. Na saa hii anazungumza na nyumba ya Israeli, Jerusalem. Alipokuwa akizungumza, akaanza kuwaambia kuhusu hali ya kule walikotoka na ni wapi walipokuwa saa hiyo. Ninataka kwa muda wa dakika kidogo sana nikazungumza na wewe kuhusu pahali ambapo umetoka na pahali uko saa hii na kule ambapo Mungu anakupeleka. Nilikuwa nikisikia kama ningeongea na mtu nimwambie ninaona future yako, I can see your tomorrow. Ningeiongea kwa Kiingereza vizuri ningesema I see your tomorrow in the name of Jesus Christ. Maana ninapotazama kule umetoka, ninaweza kuwa na picha nzuri ya kwa nini uko pahali uko saa hii, ninaweza kukuelezea vizuri kesho yako itakuwa inakaa aje. Ezekiel akazungumza na nyumba ya Israeli, akawaambia Yerusalemu, ninajua ya kwamba kuzaliwa kwako, kwa habari za kuzaliwa kwako, baba yako alikuwa ni Mkanaani na nchi yako ilikuwa ni ya Mkanaani, baba yako alikuwa ni Mwamori na mama yako alikuwa ni Muhiti. Hiyo inamaanisha ya kwamba their past was not good, was not pleasing, ama kule wametoka katika misingi ya familia za kwao haikuwa inapendeza. Na wakati walizaliwa, ama wakati alizaliwa, kwa maana ni mtu, wakati alizaliwa, kwa kuzaliwa kwake hakuna mtu alipomuonea huruma. Biblia inazungumza vizuri sana, inasema na wakati ulizaliwa hakuna mtu alikuonea huruma. Verse 4, maana hata kitovu chako hakikukatwa. Praise the name of the Lord. So inamaanisha ya kwamba katika hali ya kule tulitoka hakukuwa na huruma. Tulitoka katika nchi ambayo hakukuwa na huruma, maana original father hakuwa na huruma na sisi, original mother hakuwa na haja na maisha yetu wakati tulikuwa katika dhambi. So wakati ulikuwa katika dunia, mwenye ama mkuu wa dunia hii hakuwa na haja na wewe. Yesu akazungumza siku moja akasema ya kwamba ninashukuru maana mkuu wa dunia hii hata akinja kwangu aniangalie hatapata kitu. Kuna mkuu wa dunia hii ambaye huwa anatufuata kila siku ili aone kama kuna kitu atapata kutoka kwetu, kuna mastaka atapata kutoka kwetu, maana yeye hakuwa na huruma na sisi, hakuwa na haja na sisi. Hallelujah. Praise the Lord. Ninaangalia mtu ambaye kule ulitoka hakuna mtu alikuwa na haja na wewe. Kule ulizaliwa baba yako mzazi hakuwa na haja na wewe. Siongei kuhusu baba yako, kama baba yako alikuwa anaitwa Mutua na ninaona Karo wako kwa nyumba. Sijasema ya kwamba Mutua hana haja na Karo. Ninaongea mambo ya kiroho. Praise the name of the Lord. Ile dunia tulitoka ilikuwa ni dunia haina huruma. Ninaangalia kama kuna watu wa enzi zetu. Kuna mtu hapa mnaona wa enzi zetu? Kuna wako Wale walikuwa siku zile hatukuwa tumeokoka. Kuna mwimbaji alikuwa anaitwa Professor Naman, alikuwa anaimba dunia haina huruma. Mlimuko wewe Mungu mkuta. Lakini nashukuru Mungu kuna mtu hapa anaweza kumbuka. Si unaweza kumbuka Unaweza kumbuka ya kwamba dunia haina nini? Ukweli kabisa hakuwa ameokoka, lakini alikuwa ameelewa ya kwamba dunia haina nini? Haina huruma. Ezekiel akasema ya kwamba kwa habari ya kuzaliwa kwetu, kule tulitoka, tulipozaliwa hakukuwa na huruma. Huyu mtoto amezaliwa lakini ameachwa. Ameachwa na ametupwa in an open field. Kuna wasichana ambao ama ni wamama ambao wanapata ujauzito kibahati mbaya. Alafu wanatunza ule ujauzito kwa sababu hawana choice. Lakini wakimaliza kujifungua, huyo mtoto wanamwacha hapo na wanaenda.
ili waendelee kukaa wakiwa wasichana na wasikuwe na majukumu. So baba yako kule ulitoka hakutaka majukumu, alitaka akae akiwa hana majukumu, na ndio maana hakuwa amekupenda. Kwa saa hii ukarudi katika hali zako za kitambo. Wengine saa hii ukabackslide utakufa, na wengine wako na they can attest to what I'm saying, that the day, ile siku ulislide, kwa maana kuna watu walislide, ile siku ulislide uliwekewa death certificate, maana kile ulipatana nacho huko hata uwezi ukakubali kurudi. Huwa naongelesha watu nawaambia, don't dare go back to where you came from, because hakukuwa na kitu mzuri huko. Na huyo baba hakuwa na huruma, huyo mama hakuwa na upendo hata kale kandogo. Inawezekana uko kwa nyumba, yeah, maybe you are in the house, wewe unasikia sauti yangu, lakini umekuwa ukicontemplate. Nisikia Reverend Susan siku moja akisema ya kwamba wamama walimpata wakaanza kumwambia tunasikia kama tumechoka na wokovu, na wengine wakaanza kumwambia wokovu ni scam. Nilikuwa kwa ofisi nikasema I wish I was there, nikutane na wao wakisema ya kwamba wanataka kurudi nyuma, niwaambie waharakishe. Siku hizi hata sipembelezi mtu. Kama mtu ameonja neema ya Mungu na anasikia anataka kurudi, simpatii nafasi, namwambia if you want to go back, go, kwa sababu utakutana na baba, a ruthless father ambaye hana huruma. Atakukunja kama karatasi ya 50 bob ambayo inakunjwa kwa maana haina dhamana. Atakukunja kama noti ya 50 bob maana haina dhamana. Utakunjwa huko duniani. Kama kuna mtu kwa nyumba amekuwa akitamani kurejea katika dunia, rejea tu, utakunjwa kama karatasi ya 50 bob ambaye haina dhamana, maana huyo baba hana huruma. Maana inasema na kuhusu habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Kuna watu baada ya kuokoka bado walibaki wakiwa wameshikana na dunia. Walibaki wakiwa wameshikana na dunia. Kama kuna news wanasikianga sana ni za dunia. Mtu anaweza kaa kwa simu yake from Monday to Sunday, na ile kitu anaweza kukuambia ni vile dunia inasema. Hawezi akakwambia vile mbingu inasema. Siku moja mzee mmoja wa kanisa alikuanga hapa 2017, akanipigia simu baada ya uchaguzi, akaniuliza, hey, dad, umeona vile kumeharibika? Ni kumbaya. Nikamuuliza ni kumbaya wapi? Ni kumbaya, watu wanachinjwa, ni kumbaya. Nikamuuliza hiyo habari umetoa wapi? Iko kwa hata sikumbuki aliniambia iko kwa channel gani. Iko. Nikamuuliza na mbona haiko kwa TV ya kawaida? Si nimeweka Citizen na sioni. Ah, wewe ndio hujui. Yaani nikamuuliza na sasa kwa nini wewe unakuwa na uwezo wa kusearch habari mbaya kwa simu yako na kuna habari nzuri na wewe umeokoka? Kaniambia wewe. Sasa tulipoongea kidogo, nikaweka pahali nilikuwa nakaa, ilikuwa first floor. Nikaweka simu nikiwa nimeshangaa. Lakini nikikaa nikasikia kama nimepatwa na kadisaya kakutaka kuona nini hiyo ameniambia, na nichukue simu yangu ni search kwa hiyo channel. Kumbe naye kijana kangu Israel wakati huo kalikuwa kandogo, kamechukua simu, ndio kalikuwa kameanza kujifundisha kutembea. Kakatembea na simu yangu pole pole, kakistaga, kakaenda kwa balcony, kakairusha. Sasa mimi nikitamani kwenda kuchukua simu, kwa maana nimewekwa hako kanisa ya kujua ni wapi huko kumbaya, kwenda kuangalia simu hakuna. Nakutana na kijana wangu amesmile vizuri sana. Amesmile vizuri sana kwa maana amefunja funja simu yangu imeisha. Sasa nilipoenda nikachukua simu, nikitaka kukasirikia mtoto, nikasikia sauti imeniambia usiwahi sikiza habari za dunia. Kuna watu hapa unasikiza habari za dunia, maana kitovu chako hakikukatwa. Siku ya leo kabla tujatoka kwa hii nyumba, kitovu chako kikatwe ili ukue wa Mungu. Uache kukula ya duniani, uache kukumbuka kule ulitoka. Kitovu hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji, usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo. Chumvi ni it was a sign of preservation. So Miaka ya kitambo, maana hakukuwa na hospitali. Mtu akijifungua ulikuwa unakatwa kitovu na mkunga anakufunga, kisha hiyo kitovu inapakwa chumvi. Na wadada hapo wanaelewa, wale wamekaakaa kidogo. Nimesikia kuna mmoja amesema alikuwa wa enzi yetu, wale wamekaakaa kidogo, ya kwamba mtoto kitovu ikikosa kupona ulikuwa unaipaka chumvi. Kitovu ya mtoto unapaka chumvi. Nini ingine? Nani mwingine anakumbuka nini nyingine? Na mate. Thank you so much. Nani mwingine anakumbuka? Kawa ni Gen Z hata hawajui, kumbe wamezaliwa juzi, wanapeangwa kandawa kengine. Hakukuwa na ako kandawa, ulikuwa unapaka chumvi ama unapaka mate na kitovu inakauka. Sasa ya huyu haikutiwa hata chumvi, kumbe Mungu alikuwa anaelewa hii mambo ya kupata watoto. Hakutiwa hata chumvi wala hukutiwa katika nguo kabisa. Yani aliachwa akiwa fadhei. Nani alikuwa Eastern akasikia Wakamba wakisema hivyo? Fadhei, fadhei ni nini? Nani hapa kwa? Nani hapa? Kumbe hata hakuna mtu hapa ametoka Eastern. Yaani umeachwa ukiwa mtupu kabisa. Aliachwa akiwa mtupu kabisa. Kuna watu wako katika nyumba ya Mungu lakini ni watupu. Natangaza roho ya utupu iishe katika jina la Yesu Kristo. Ufunikwe na mavazi katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema hivi, verse 5. Verse 5 inasema hivi katika kitabu changu. Verse 5. Sijui kama nitaisoma verse 5. Kumbe tumeshafika. Hakuna jicho lililokuhurumia hata ukiwa bado umetupwa. Huwa ninaona siku moja nilikuwa naishi kwa mji mwingine, sitasema ni wapi. Nilikuwa naishi halafu Mungu anahurumia wamama na anawapenda. Mahospitali zikagoma, ikawa zote zimegoma na wamama ni wajawazito wanastahili kujifungua. Na mama mmoja akaenda hospitali akapata hakuna kitu inaendelea. So akirudi akiwa discouraged sana. Masaa ikafika, wamama wanaelewa hii, wasichana mfunge masikio, wamama ndio tu wanaelewa hii. Masaa ikafika ya kujifungua na ako kwa barabara. Wamama walipoona masaa imefika, walitafuta maleso na hata wamjui, wakatafuta maleso, manguo, wakamjengea kanyumba kandakika kidogo. Baada ya muda nikasikia mtoto akilia. Maana wamama wanakuanga na huruma. Na ukipata mama ana huruma unjue huyo alitengenezewa sijui wapi. Alitengenezewa sijui Northeastern ama alitengenezewa wapi. Wamama wako na huruma. So jicho lilipoona huyu mama amefika muda wa kujifungua, lilihurumia huyo mtoto ambaye anakuja kuzaliwa. Lakini saa hii maandiko inasema hakuna jicho lililokuhurumia. Uko kwa nyumba siku ya leo, hakuna mtu anakuhurumia. Hata ulale nje hakuna mtu anakuhurumia. Kuna watu wanaweza kukua na ushuhuda hapa saa hii ya kwamba hata nyumba yako siku moja, ile miaka ulikuwa chini, sio saa hii, kwa maana saa hii Mungu amekuinua. Hiyo miaka ulikuwa chini, hata nyumba yako ifungwe uende kwa jirani, bado atakwambia hakuna nafasi. Hata utalala kwa corridor, maana hakuna mtu ako na huruma na wewe. Lakini nashukuru Mungu, maana Mungu ni wa huruma nyingi. Maisha ikikaa kombo, yeye bado anaitwa Mungu, anambaki akiwa wa huruma nyingi. Na ndio maana ametumana hiyo njumbe siku ya leo ya kwamba bado anakuhurumia. Hata kama macho ya watu wenu haikukuhurumia, jicho la Bwana linakuhurumia. Haleluya! Hakuna jicho ilikuhurumia, lakini saa hii kunalo jicho linakuhurumia. Hakuna jicho lilikuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulikuwa ulitupwa, lakini ulitupwa nje uwandani. Nimezungumza kuhusu kutupwa mbali. Kuna watu nilikuwa nasikia wakati wachawi miaka ya kitambo, sasa hakunanga wachawi. Wanakuanga kweli? Labda wakuangi. Nilikuwa nasikia miaka ya kitambo, nilikuwa nahubiri katika Eastern upande mwingine, sitaambia watu ni wapi, na nikifanya crusade, nikitembea huko chini nikapata crusade, tunafanya crusade, tunafanya open, inaitangwa door to door. So asubuhi tunatembea kwa manyumba za watu, saa 8 tunafanya crusade. Nikatokea na wale wanaenda door to door, nikapata wamama wakibishana, walikuwa wanabishana kwa maana kuna ng'ombe zimefuka. Wale wameenda Eastern wanajua ya kwamba watu huwa wanapanda saa ile kumenyesha. Wale wanakuanga upande wa Rift Valley na huko Western wanapandanga kabla ya kujanyesha, lakini watu wa Eastern wanapandanga kukinyesha, maana wanapanda na inaitangwa aje ile ya kushika nyuma. Nataka uite na lugha ya kwenu. Inaitangwa aje?
Mlao, thank you so much. Kumbe ulikuwa hapa. Kwa maana wanapanda wakitumia mlao. So na wakimaliza kufanya hivyo bado watapalilia na nini? Na mlao. Thank you so much. Kuna mtu anaelewa pande ile nyingine. So wanapanda na wengine wanapalilia. Ng'ombe ikafuka ikaenda kwa jirani. Ilipoenda kwa jirani, nataka ushike hii vizuri. Ilipoenda kwa jirani ikakula mahindi ikiwa kidogo. Yule jirani akatokea amekasirika. Akaenda akaambia huyo mzee, wacha nikwambie, wewe nitakutupa. Si nimeongea kuhusu kutupwa. Nitakutupa na uta kama mshale. Nitakutupa na uta kama mshale. Na huku kwako kutamea. Kuna mtu anajua hiyo language? Kutamea nini? Wewe unajifanya huku jua. Kuna miti inakuanga huko iite na lugha ya nogo kwenu. Wewe usiseme ni sawa. Kutamea miti. Hii shamba itamea hiyo miti. Hiyo miti ya nilisikia ameita mbaiki. Hiyo ndio. Utaona venye ananiangalia vibaya. Hiyo miti itamea huko. So wakati wamesema miti itamea huko, mimi nimepata conversation, heated debate. Lakini baada ya muda huyu mama akasikia ameshindwa na argument. Amemaliza kumwambia atamtupa na kama mshale na kwake kutamea hiyo miti. Hiyo inamaanisha ya kwamba hiyo mboma itaisha, watu ifungwe. So mimi nasikiza tu na nasikia sauti ya Mungu ikiniambia saidia mtu hapa. So nikaona amefuka ng'ambo hiyo ingine, akachota mchanga, amefuka kwake akachota mchanga, maana alikuwa na panga. Nilikuwa nafikiria amefuka ili wapigane wakatane. Alichota mchanga na akafuka, akarudi kwake, akaanza kupanda akiongea, anapanda mchanga chini kama anapanda maharagwe. So hiyo kitu ikaniuma. Nikaenda nikisikia inanisumbua, inanisumbua. Nikaambia pastor ambaye alikuwa amenialika, yule alikuwa host pastor. Nikamwambia kuna jambo imenistua. Nimepata watu wakirushiana maneno na kuna mtu amepandwa chini kama maharagwe. Huyo pastor akaniuliza sasa huyu, nikamwambia imenisumbua na ninasikia kama nafaa kusaidia huyo mtu. Kwa bahati mbaya tu hiyo story ikasahaulika, tukamaliza crusade tukaenda. Nikaambiwa wakati wa kukuwa na simu ulikuwa ni lazima upige ile ya kuzunguka hivi. Nikaambiwa baada ya mwezi mmoja tutatengeneza siku ya revival meeting na tunataka urudi kwa sababu wale watu wameokoka, wewe ndio ulikuwa na neno lao, ukuje uwazungumzie. Nikamwambia mkijitayarisha, nikamwachia namba ile atapiga na hiyo simu ya kuzunguka ili niletewe ujumbe. Na nikaletewa ujumbe, siku zikapangwa, nikarudi. Niliporudi yule pastor akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna kitu imefanyika juzi na leo watu wanaenda matanga. Na nilikumbuka hiyo mboma ulisema ulipata watu wakipigana, na leo kuna matanga inaendwa huko. Hey, akanielezea ka story, nikamwambia ningetaka unipeleke kwa hiyo mboma. Wakati alinipeleka nikapata mtoto mkubwa wa huyo mwanaume ambaye ng'ombe zake zilifuka alikufa, ndiye wanatengeneza matanga. Mama yake alikuwa amekufa wiki kama moja imepita. Watoto wake wawili walikuwa form 2, wasichana walikuwa wamelazwa Machakos. Inaitangwa level 4 ama level 5, wale wanajua na huko. Walikuwa wamelazwa Machakos. Na yeye mzee mwenyewe alikuwa Kenyatta akiwa unconscious, ICU. Sasa watu walikuwa wanasema inaonekana kuna kitu imetumwa kwa hii mboma. Lakini mimi nilikuwa nakumbuka alipandwa yeye na watoto wake nikiangalia. Na ndio maana nilisema nipelekwe. Nilipopelekwa nikaongea na mke wake, kwa maana ndiye alikuwa amebaki. Ndiye alikuwa sawa, lakini alikuwa na shughuli mingi za kwenda hospitali na kuna matanga tayari. Sasa nikamuongelesha nikamwambia, mama, bwana yako wewe, watoto wako, mama yenu na wale watu wa mko nao kwa hii mboma walipandwa nikiona. Kunja twende shambani nikawatoe kwa shamba. Tukaenda kwa shamba jioni. Nikamwambia mlipandwa hapa. Nikachukua mchanga. Kaiambia mchanga, wale watu waliwekwa hapa ndani watapike saa hii. Kifo ifike mwisho. Kumbuka ujumbe wetu wa siku ya leo ni uwe hai. Kifo ifike mwisho katika jina la Yesu. Akamwambia mama, hakuna mtoto wako mwingine atakufa na bwana yako anarudi.
Hiyo usiku bwana yake akaamuka kutoka ICU. Kesho yake ndiye tu alishinda hospitali. The next day akadischargiwa. Watoto wake walikuwa Machakos level 4 wakaachiliwa. Ni sijui kama ni level 5, nisiharibie jina. Wakaachiliwa kwa sababu wamepona. Sasa nikaitwa wakati mwingine niende shukurani. Most of things you see are spiritual than physical, but you cannot understand. Nimetumwa leo na Mungu nikwambie ishi. Maana wengine wenu walitupwa mbali. Wengine wenu wanagaagaa kwa kiwanja. Hakuna mtu anakutamani. Maana ile siku ulizaliwa kuna mtu alipitia hapo akakuangalia, akasema anafanana na fulani wa hii mboma, hata waijisaidia katika maisha yake. Umesoma, umemaliza masomo, umefika mwisho, lakini kuna level iliwekwa ya kwamba hautawahi pita ile siku ambayo ulizaliwa. Na yule baba wa duniani ambaye hana huruma, yule mama Muhiti ambaye hana huruma, nimekuja siku ya leo nikwambie ishi katika jina la Yesu Kristo. Hata kama umetupwa mawandani na hata hakuna nafsi ya mtu inayokupenda, wote wanakuchukia, nimekuja nikwambie kuna upendo wa Mungu ambaye anasema ishi katika jina la Yesu Kristo. I prophesy to somebody today. Hata kama walikuhesabia siku na wakasema 2027 utakuwa kaburini, kaburi haitakuonja katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Verse 6. Nami nilipopitia karibu na wewe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nilikuambia ulipokuwa katika damu yako uwe hai. Nimekuja kuambia mtu siku ya leo, haijalishi umeteseka miaka ngapi, kuna watu wanaishi katika mateso ya kwamba unajua aina ya dawa ile huwa unakunywa. Hey, hospitali fulani inakujua, chemist fulani inakujua, wewe mwenyewe ni kama daktari, you know how to inaitangwaje kujipea, inaitangwaje ile ya inaitangwaje kujitibu hiyo mtu ametumia hapa ya kidaktari inaitwaje hiyo? Hiyo sasa, hiyo umesema hiyo. Unajua kujitibu. Si lazima daktari akupatie subscription. You know how to do it. You know when you are sick, you know when you are not feeling well, you know when you need a medicine, and you know the type of medicine you need. Ninatangaza siku ya leo, huyo mtu wako wa chemist ataanza kushangaa ulienda wapi. Ninatangaza siku ya leo, ninatangaza hiyo clinic huwa unaenda itaanza kushangaa ulienda wapi katika jina la Yesu. Nipe dakika moja. Siku moja nikaenda Tasia, nilikuwa naishi Tasia. Hii ni ushuhuda ya mwisho. Nilikuwa naishi Tasia, na siku moja nikatembea, nikakutana na watu wametoka wapi? Hizi nchi watu wanaume wanafanga dress, wanaitwa aje? Kwa Waarabu. Wametoka kwa Waarabu na walikuwa wamevaa kanzu za brown na zingine za rangi nyingine inakaa mpenje. Ninawakumbuka venye walikuwa na wamevaa tu kofia na wametembea na ile inakaanga ya Wakatholiki, sijui wanaitanga aje. Kuna mtu hapa anajua vile inaitwa? Wewe si baba yako ni Muislamu, si unikumbushe inaitwa aje? Hiyo. Hebu ita tena. Tusba. Thank you so much. Wametembea kila mtu na tusba yake refu. Wanaenda na hawana viatu, wanatembea. Roho Mtakatifu akaniambia fuata hawa wazee. Nikawatoka nyuma yao, naenda nikiwaangalia pole pole, nikiwaangalia pole pole, nikajificha kwa kona. Nilipoona wameingia kwa chemist, nisikie vizuri, yawezekana mtu wa hiyo chemist iko kwenu ni mmoja wao. Nikaona wameingia kwa chemist, nikaenda karibu kwa hiyo chemist, kulikuwa na kikingi ya stima, nikajificha hapo kwa kikingi ya stima, maana Roho Mtakatifu Niwafuate. Niliposimama hapo, mama mwenye chemist anawagombanisha. Yaani si kuwagombanisha, anawaongelesha kwa ukali. Anamwambia, mliniambia ikifika leo biashara itakuwa imeshika, na leo nimeshinda hapa peke yangu, hakuna mteja. Mzee mmoja akamwambia, akamwongelesha Kiingereza broken hiyo ya Waarabu. Akamwambia, mama, you wait, you wait, you wait, people come, you wait, people come. Children sick, sick everywhere. Children sick everywhere. Children tonight. Children sick everywhere tonight. Tomorrow, people come, come. Line up, line up. Ile nilikuwa nataka kushika nikashika. Nikaenda kwa nyumba nikaambia Mungu, kumbe watoto wanagonjeka usiku ili twende kwa chemist ya mtu. Sasa nikarelax. Sikufanya kazi hiyo siku, hiyo usiku nikangojea. Nataka kuproof. Nikaenda kesho jioni kufika kwa hiyo chemist. Na ziko chemist, naweza kukuelezea pale hiyo chemist iko, lakini sitaki kukuelezea, msiende kunistaki. Ni chemist tatu zimeshikana pahali kwa kona hivi karibu na stage. Chemist mbili ziko empty, lakini ya huyu mama na ni chemist mpya. Watu wamejaa, wamesukumana. Kila mtu anasema mtoto wangu hakulala. Kila mtu anasema mtoto wangu anakohoa, wengine wamebeba watoto. Nilipoangalia hivi nikasema, devil you are a liar. Kumbe ndivyo shetani huwa unatufanyia huku nje. Nikaanza kazi ya kufunga na kuomba, nikiambia Mungu, kwa huu mji watu wasigonjeke usiku katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu ni mwaminifu. After 2 days nilipitia hapo nikapata ile laini imeisha. Ninatangaza hivi siku ya leo, yule ambaye huwa anatangaza ya kwamba hautaishi, na siku ya leo akasikia sauti ya Mungu ikisema ya kwamba ijapokuwa uko katika hiyo hali, uishi katika jina la Yesu Kristo. Simuniruhusu nimalize. Daudi akazungumza siku moja akasema siku za mwanadamu ni 70. Nani anajua hiyo scripture? Siku za mwanadamu ni 70, lakini akiwa na nguvu atafikisha 80 akiteseka. Daudi mwenye alisema hivyo alikufa akiwa na zaidi ya miaka 100. Wakati wote nikisoma hii scripture huwa ninasema siku za mwanadamu ambaye ni mwenye dhambi ni 70, lakini kwetu ambao tunajua Mungu, watakaokufa wakiwa watoto watakuwa na miaka 120. Kuna mtu ako kwa hii nyumba ambaye haniamini, utakufa ukiwa na zaidi ya miaka 100 kwa sababu wewe si wa dunia, na yule ambaye kwa nyumba hii ni wa dunia. Unafaa siku ya leo umkubali Yesu Kristo ili siku zako siache kuwa 70 ziwe 100 kwenda juu katika jina la Yesu Kristo. Daudi mwenyewe anasema hivyo katika Psalms 90. Lakini wakati aliendelea Psalms na huko mbele akasema ya kwamba sitakufa, nitaishi kuyatangaza matendo ya Bwana. Yeye mwenyewe anasema siku za mwanadamu ni 70, lakini wakati amejua Mungu zaidi akasema sitakufa. Nimekuja niseme hivi, hata kama ulikuwa umeanza kugive up na maisha, utaishi kuwa hai katika jina la Yesu. Wakati amepigana vita, maana Daudi amepigana vita, akapigana vita, akaanza kukata tamaa, akaanza kusema wacha nikufe mapema. Akasema siku za mwanadamu zimejaa mateso na shida, na ni miaka 70. Wakati ameendelea kumjua Mungu zaidi, akaelewa hafai kufa akiwa kijana. Nimekataa siku ya leo kuzika mtu kijana wa miaka 70, because in your 70 you will be still young. Na nikiwaangalia hapa ninaona wale watu wote wako hapa ni young katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
Hey, hallelujah. Si ati unakufa ukiwa na miaka kidogo, alafu ninakuja nikiwa nimevaa. Nilikuwa nimesema ninapima kanzu ya black ya kuwa ninaenda matanga, kwa maana nikiangalia ninaona kama watu wanataka sana wakufe, wazikwe na wazikwe vizuri, na padre akiwa na msalaba ile refu, na amevaa kanzu ya black. Nilipoambia mke wangu naenda kupima hiyo nguo, ninaona kama kanisani watu wanataka tuwazike. Akaniambia wacha nikuambie, utakosana na Mungu, maana mwito wako ni hatutakufa. That is my calling, that we shall not die. Na kama umekuja kwa hii nyumba, ndio ukiingia kuwa member, ukikufa tutakuzika. Lakini wacha nikuambie vizuri, haufai kujiachilia ukufe katika jina la Yesu. Hata ukiona kifo imekunja, iambie kifo umekunja ndio, lakini sikufi. I'm not dying. Hey, hallelujah. Mpendwa mmoja alikunja hapa. Najua sitakangi kuaibisha nyinyi. Mpendwa mmoja alikunja kwa hii kanisa. Na akinja madaktari walikuwa wamemwambia, mpaka alikuwa ameanza kuwekwa kwa programu ya ARVs kwa sababu wakati alikuwa kwa hiyo dunia ina huruma, kuna mambo yaliharibika. Tulipoongea imani ikaanza kukua. Nilisema mtu akiwa kwa hii kanisa, imani kitu ya kwanza kukuuzia ni, sijui kama nitaiuza pesa, inaitangwa faith. Wakati aliingia kwa hii kanisa, faith ikaanza kuinuka, ikainuka, ikainuka. Akaenda hospitali siku ingine akaambiwa, madam, haukuangi na ugonjwa. Nimekuja nitangaze siku ya leo, hata kama inawezekana ukiwa kwa hiyo dunia haina huruma, walikuambia uko HIV positive, I'm here to declare to you, one day you are going back there na watakuambia you are negative in the name of Jesus Christ. Saa hii Kenya mzima watu wanapigwa na wasiwasi, wanatetemeka, maana Trump alisema amekata msaada wa USAID, inaitangwa USAID, hakuna ARV tena. Na mimi nimekuja kusema zinatoka mbinguni katika jina la Yesu, maana watu watapona katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Praise the Lord. Aliniambia nimekaa hapa miaka sasa na mimi si mgonjwa. Na hii sio ile mtu anapatanga imani anakaa miaka 2 alafu inarudi inamwambia nilikuwa tu hapa sikuwa nimeenda. Amekaa miaka na miaka na alisahau kama amewahi kuwa mgonjwa siku moja. Kuwa hai. Na kabla sijapita hapo, uko kwa nyumba hujaokoka, umetupwa huko mbali, uko northeastern, uko kwa jua unachomeka. You should receive Christ today. Haufai kutoka kwa hii nyumba kama hujaokoka. Haufai kuwa. Mwambie mwenzako kuwa hai. I am here to declare to someone, even if you are dying and the devil had sentenced you and told you that you will die tomorrow, I'm here to declare life in you and life in abundance, because you are not going to die. You are not going to die. You are not going to die. In the name of Jesus Christ. The next verse as we go home. Siniachie hapo, tutahubiri Sunday. In the name of Jesus. Verse 7. Nilikufanya kuwa maelfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa. Mtu aliniambia hivi siku moja, mbona apostle huhubiringi sana kuhusu righteousness and going to heaven? Wewe unaongezeka sana, wewe unaongea sana kuhusu kuongezeka na increasing. Nikamwambia that is my calling. Watu wahame pahali ya uchache wa increase. And listen to me. Yesu Kristo wakati alikuwa anatabiriwa katika kitabu cha Isaya, akanenewa kuwa amekuja kufungua waliofungwa na kutangazia watu mwaka wa Bwana. Tena ilisemekana akahubiria maskini nini?
Habari njema. Akahubiria maskini habari njema. Maana maskini wanakuanga wame lose hope. That's why they are supposed to be given the gospel of hope. So we will not be talking about the gospel of hope every day. Mungu anafaa tutoe kwa hiyo kiwango. The gospel of hope. Na hiyo hope mtu anakufa kama hajaipata. Nimesikia mtu amesema ya kwamba unaambiwa utapata gari na haitaikuja kwa sababu you are in the same level. You don't want to move. You are in the same level. You don't want to move. And you want pastor to be preaching the gospel of hope to give you hope every day. I'm declaring this today. You are moving from that stage in the name of Jesus Christ. Hiyo ambaye alikuwa ametupwa huko jangwani anachomeka na jua, hakuna mtu alimuosha, hakuna jicho lilimhurumia, ako pale peke yake. You are coming out of there in the name of Jesus Christ. Lazima uende stage 2 verse 7 ambayo inasema ya kwamba utakuwa maelfu. Mguze mwenzako mwambie ongezeka. Utakuwa maelfu na utakuwa mwingi kama mimea ya mashambani. Utaongezeka na utakuwa mkubwa. Mguze mwambie utakuwa mkubwa. Hata kama unadharauliwa na watoto wako. Unajua kuna mtu hapa hata mtoto ukimtuma anakuangalia, anakuuliza oh, kwa maana hata mwenyewe ni mtoto wako na anakudharau. Hata kama ulidharauliwa mpaka na mtoto wako, ninatangaza siku ya leo utakuwa mkubwa. I declare to you today, you are going to increase. You are going to be haha. Utakuwa mwingi mwingi kama mimea ya mashambani na utakuwa mkubwa. Hallelujah. Utapata kuwa na uzuri mno. Kama watu walikuwa wanakukataa maana una uzuri, may the Lord give you his goodness in the name of Jesus. May the Lord give you his goodness in the name of Jesus. Anza kuwa mrembo katika jina la Yesu Kristo. Hey, hallelujah. Nafikiri nikifika hapo ni kama nikipita nitakuwa nafanya makosa. Kwa maana inaendelea kusema hivi. Siendelee kusoma hapo pengine. Uzuri mno. Tumefikisha hapo tukaendelea. Matiti yako Amen. Nafikiri unaangalia Mungu akipita hivi anakutazama, anaona vile umekuwa mrembo, mpaka matiti imemea imekuwa pale, mpaka nywele yako imerefuka. Nilikuwa naongelesha wachungaji juzi nikiwaambia wasirundi kunyoa. Kama wewe ni mchungaji na uko kwa nyumba, usirundi kunyoa, maana nywele ni urembo. Oh, haleluya. Iko kwa maandiko, na nywele yako ikaendelea kuwa kubwa. Haleluya. Mwangalia nana, mwambie unanyoanga kwa nini? Najua nilikuwa ninaishi mahali kwingine na nilikuwa na wapendwa ambao wametoka nyanza ingine, sio ile nyanza ya huko mbali, kuna nyanza ya karibu. Unajua kuna nyanza ya huko mbele na ingine ya karibu. Nyanza ya karibu wanaume hawatakangi bibi zao wakuwe na nywele, wanalazimizangwa kunyoa. Kuna mtu alikuanga huko? Huko kuwa huko. Wanawake hawa ili wasipendeke. Nimekuja nikuachilie upendo. Pendeka katika jina la Yesu. Si upendeke mpaka bwana yako aone wivu. Mpaka aone wivu. Si upendeke. Sijui kama Selina ulikuwa kwa hiyo dunia ya huko wanaambiwanga wanyoe. Usiwahi nyoa hata akikwambia. Sio unajua? Hata akikwambia usinyoe. Nywele yako ikuwe kubwa katika jina la Yesu Kristo. Lakini ukiwa na hiyo urembo yote, kuna mtu anasikia hii ya kwamba ulikuwa uchi, ulikuwa uchi, ulikuwa uchi, haukuwa na mavazi. Siku moja nilikuwa naota. Nilikuwa naota. Hata mimi nilikuwa naota vile unaotanga. Siku na mtu hapa anaotanga, nilikuwa naota. Sasa nauliza Mungu, hii ndoto inakanga ikijirudia kwa nini? Naota nikiwa town center. Nimetembea hivi, alafu mara moja napata sina trouser. Nashindwa. Najifunika na ka t-shirt. Nikaota mara kadhaa. Nikaenda mbele za Mungu. Nikamuuliza Mungu, ni nini? Roho Mungu akaniambia, washirika uko nao wamekutoa nguo.
Uko uchi. So nikaenda mbele za Mungu nikamwambia Mungu, anza kuwatoa kanisani pole pole. Nakwambia na aliwatoa. Na kama kuna mmoja anaweza kuwa amebaki bado atatolewa katika jina la Yesu. Hata kama kuna watu wamekutoa nguo ukakuwa uchi, hey, bado wewe ni mrembo. Mwangalie mwenzako, mwambie bado wewe ni mrembo. Haleluya. Hata kama walikuwa wanafikiria utachukiwa, bado wewe ni mrembo. Nitakupatia sababu ya kuwa ni mrembo. Unajua hii ujumbe haiishi. Sasa kwa nini watu watoke kanisani saa 8, si nimalizane na wao waende nyumbani? Lakini wacha niwaambie neno la mwisho. Nani atanipea ruhusa niongee dakika 5? Kuna mtu ataniruhusu? Kwa hivyo utaenda nyumbani. Kwa hivyo sijakufungia kwenda kazi. Hata ukifika umechelewa, si utasema Mungu alikuwa anakuzungumzia. Lakini Sunday utachelewa hivyo. Nirudie tena. Matiti yako yakakuwa kubwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi bila mavazi. The next verse. Basi nilipopita karibu na wewe, nashukuru Mungu anapita karibu na wewe siku ya leo. Nilipopita karibu na wewe nikakutazama, tazama. Sikukuangalia mara moja. Uzuri wa Mungu ni hiyo. Akipita anaangalia Flora, anaenda, akifika pale anarudi, anamwangalia tena. Mtu mrembo aangaliwi mara moja, anaangaliwa mara mingi. Mungu akipita anakuangalia, alafu anakuangalia. Maandiko inasema nikakutazama, tazama. Kuna mtu anaelewa hiyo? Kuna mtu anaelewa hiyo Kiswahili? Nikakutazama, tazama, nikakutazama, tazama. Wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nashukuru Mungu kuna watu wako katika hayayaya. Enda umwambie aliyekuchukia, hata unichukie, niko katika wakati wa upendo. Haleluya. Hata unichukie, nichukie bure, kwa maana nimependwa na Baba. Nichukie bure, niko katika wakati, I'm in my season. It is good for you to understand your season. Many of us don't understand our seasons and we let our season to pass. Oh, hallelujah. Unajua kuna wadada wanakuanga katika season ya kupozwa na kuulizwa na kukatiwa, lakini wanakuwa hawaelewi hiyo season inapita. Unajua dada akifika 35, nimeachana na hiyo, wasiseme nimewaonea. Anafika 35, lakini wandugu walipitia wakamwambia ninakupenda, kawaambia nimesikia na wewe, nimekupenda, nimesikia na wewe, mpaka wakati wa upendo ukafanya nini? Ukaisha. Sasa ikafika kwa 35 years, anaanza kuuliza nani atanipenda? Alafu anakunja kwa ofisi sasa, baada niombe, hakuna mtu ananiambianga. Tuachane na hiyo. Mwambie mwenzako, mwangalie vizuri, mwambie niko katika wakati wangu. Mwambie tena niko katika wakati wangu. Ati Bwana alipita pita, akatazama tazama. Akipita tu anasikia anataka kukuangalia tena. Na si Mungu akuangalia na jicho lake. Si Mungu akuangalia na jicho lake. Sasa saa hii akuangalia na jicho la huruma. Tulianzia katika jicho la huruma, lakini saa hii asikuangalie na jicho la huruma, akuangalie na jicho la upendo. Mwambie mwenzako jicho la upendo. Wakati mtu anahurumiwa na kuanga katika hali mbaya, ninashukuru umeanza kutolewa katika hali mbaya. Umeanza kutolewa katika mahali pa kukula makobo kama Lazaro. Umetolewa mahali pa kuombaomba chakula. Hey, hey. Umetolewa katika mahali pa kuombaomba nguo. Umemaa. Hayayaya. Uko katika kipindi cha upendo. Mwambie Mungu nifikishe hapo. Mwambie tena nifikishe hapo. Nifikishe hapo. Nikatandika pindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika.
Uchi wako. Wacha nimalizie. Wakati nilianza kuomba, nikaambia Mungu, mtu yoyote ambaye ananitoa nguo, mtu yoyote ambaye ananitoa nguo, Mungu, kuja na kifagio yako, fagia, fagia, fagia. Kasichana kalikuwa ngapa, kalikuwa kametumwa na shetani kutoka hell. Kalikuwa kanatoa washirika. Ukija ukiwa mgeni kanatembea nawe. Hata ukiona hii church, usifikirie ati hata ukiona wameimba hivyo, usifikirie ati kuna mahali wanaenda. Na saa hiyo kalikuanga mpaka kwa praise and worship. Usifikirie kuna mahali wanaenda. Hakuna. Kuna mahali wanaenda. Ninajua mimi naendaga katika mbingu ya tatu. Naenda ya 4 ya 7. Nishaona hakuna mahali wanaenda. Na saa hii tuko wapi? Saa hii tuko wapi? Maana hakuna mahali tulikuwa tunaenda. Saa hii tuko wapi? Hallelujah. Okay. Wakati Mungu alianza kukafagia fagia, nilikutana nako siku moja mwaka fulani, nikakaangalia, nikamwambia Mungu, Mungu kama unahurumianga watu, si hurumia haka tu. Maana mtu ako Nairobi. Nairobi. Na ile nyumba anakaa, anapika na kuni ndani ya nyumba. Kuni ile umeokota huko kando ya barabara, unakuja hapo karibu na kitanda, maana hata hiyo kitanda haiko, unalalanga hapo chini, hapo chini ndio umeweka mawe tatu ili upikiange hapo. Alafu ameenda nako kwa majirani, akaomba angoangoe maharagwe yao nako kwa mashamba ile inapandangwa na huko kando ya barabara, akaomba maharagwe ili apikie watoto. So amekuja na hiyo maharagwe ikiwa mimea, hata hiyo maharagwe, kwa sababu ukianza kukimbizwa na Mungu hakuna daktari anaweza kukuponya. Mpaka hiyo maharagwe inadondolewa ile ya kupiga hivi. Nani aliwahi na hiyo maharagwe ya kupiga hivi? Si mnaikumbuka? Hata hawezi akakumbuka apigie maharagwe nje, inapigiwa kwa nyumba ndani. Nikaenda nikasema, yani Mungu unavikishanga watu hapa. Na hawa ndio walikuwa wanasema hakuna mahali tunaenda. Hawa. Hallelujah. So wakati Mungu alinifunika uchi, nikaacha kuota hiyo ndoto. Nakwambia niliheshimika. Na hata sasa hivi bado sijaheshimika. Niko katika njia ya kuheshimika. Niko katika njia, na hata nikitoka nje ya nchi, watu ni nikitoka nje ya nchi na kuanga kama president, napewa mpaka security. Ile hoteli nalala naletwa na gari na nakujiwa na gari kwa hoteli. Kwa maana if that is your portion in the name of Jesus. Kwa sababu Mungu anakuvika vazi lake, anafunika uchi wako. Hallelujah. Praise the Lord. Anafunika uchi wako. Naam, nikakuapia, I made a covenant with you. Woo, hallelujah. Nikakuapia, nikafanya agano na wewe, asema Bwana, wewe ni wangu. Huyo ni Bwana anasema, sio Pastor Samuel. Amefanya agano na wewe, asema Bwana. Praise the Lord. Asema Bwana. Woo, hallelujah. Hata sitaki tuendelee nako kwingine. Wachana na kuoshwa na maji, wachana na kuoshwa na maji. Nataka tu utoke hapa ukijua ya kwamba Bwana anakupenda. Bwana amechukua vazi lake, amekuvalisha uchi ambayo umekuwa kila mahali ukienda watu wanakudharau. Kuna watu, hey, kuna dada moja ambaye aliambiwa na bwana yake, hata hizo nguo umevaa vua. Hallelujah. Nasikia kuongea na mtu saa hii ninapomalizia. Imagine mtu amekudharau, anakuangalia anaona you are useless, na ni mtu mnakaa na yeye mpaka anasema ya kwamba hata hizo nguo umevaa ni mimi nilinunua, wewe hauna kitu chako hapa. Imagine bwana yako akikwambia hivyo, nani hapo akaona Bwana akutoe hivyo? Pastor Flora, Bwana akutoe hapo nje, akwambie vua hizo nguo zote, ni mimi nilinunua, ni zangu. Akaambiwa toa zote. Akakuja kwangu akiwa amevaa night dress, akiwa analia ya kwamba Apostle, hii ndio madharau nimevikishwa na watu. Nikamwambia usijali, Bwana atakuvika vazi katika jina la Yesu. Siku ya leo aliyotolewa nje ya estate, akavuliwa mavazi yote, watu wote wamuone akiwa uchi. Siku ya leo akataka kuvaa nguo ya 100,000, atanunua bila kuomba mtu senti. Ninatangaza siku ya leo, waliokudharau wakakuvua mavazi wakakuita useless, siku inafika ambayo Watakuangalia washangae ulipitia wapi, maana ulipendwa na Mungu akafanya agano na wewe na akasema wewe ni wangu. Nimekuja nitangazie mtu ya kwamba wewe sio wa mtu, wewe sio wa mtu, wewe sio wa mtu. Kuna mtu ananisikia siku ya leo. Hao walisema wewe ni wao, na wakasema hakuna dunia unaenda. Ninataka niwaambie wasikie, wewe sio wao waliokutupa huko nje kama mshale na wakasema utahangaika. Niruhusu niwatangazie siku ya leo, wewe sio wao waliosema hakuna kilomita unaenda. Waambie unaingia ndege, watakuonea kwa mawingu katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana wewe kuna mwanaume alikuwa amesema anakuoa, akararuararua roho yako, akaiweka katikati ya barabara, akaikanyanga mpaka wa leo unaishi na yale makofu ukiumia ndani ya moyo wako. Nimekuja nikuambie, wewe sio wa hao wanaume, wewe ni wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana ni watu wa kwenu walikuangalia wakasema wewe unakaa sura mbaya, wachana na wao. Unapendwa na Bwana, amefanya maagano na wewe, wewe ni wa Bwana. Haleluya. Akasema katika Waibrania 8:8 ya kwamba wakati unakuja ambao nitafanya maagano na wana wa Israeli, si kama yale ya kitambo, nitafanya agano jipya, ya kwamba hii sheria itaandikwa ndani ya mioyo yao, ya kwamba itajulikana wao ni wangu. Nimekuja nikutangazia siku ya leo, itajulikana ya kwamba wewe sio wao, wewe ni wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Akasema wewe ni wangu, wewe sio wa wanaume. Tuna mtu kwa nyumba, labda ni mwanaume ambaye mahali popote ukienda watu wanakuangalia wanaona haufanani na wengine. Nimekuja nikwambie, wacha kuogopa, wewe sio wao, wewe ni wa Bwana. Yoyote aliyekukataa ni kweli, kwa maana wao hawana huruma, lakini kunaye Bwana anayekutazama anasema uko katika kipindi cha upendo na unapendwa. Pendwa, unapendwa na Bwana, unapendwa na Bwana, unapendwa na Bwana. Maandiko inasema na jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili yoyote atakayemwamini asipotee. Ninashukuru Mungu siku ya leo, walio katika nyumba sio wa kupotea, maana wanapendwa na Bwana. Jinsi hii Bwana anawapenda. Yawezekana walikuchukia, wachana na chuki yao. Yawezekana walikaa upendo ukanyauka. Unajua upendo wa wanadamu hunyauka. Kuna ile siku walikuwa na kuita sweetie, kuna ile siku hawangetembea bila wewe kuwa karibu. Upendo ukafika mahali ukanyauka, ikawa haupo tena. Lakini Mungu wa mbinguni ni wa ajabu, anakuangalia siku ya leo, anasema you are in the season of love, you are in the season of love. Maana upendo wake haunyauki, upendo wake haunyauki. Haleluya. Yawezekana wanakuangalia wanasema haujui, haujui, hujui. Naye Bwana wa mbinguni anakujua, amefanya maagano na wewe. He has made a covenant with you. Wachana na wao waseme amefanya maagano na wewe. Wachana na wao waimbe amefanya maagano na wewe. Wachana na wao waende kule wanaenda, hata kama wataenda kwa waganga ama waende kwa wachawi, wachana na wao. Bwana amefanya maagano na wewe, hauwezi ukarogeka, hauwezi ukakufa mapema. Amefanya agano na wewe, asema Bwana, uwe wangu. Wewe ni wa Bwana. Hallelujah. I'm talking to people in the house. Walikuchukia kiwango ya kwamba hata ukipita ni kama unanuka. Nimekuja nikwambie siku ya leo, wewe ni wa Bwana. Amefanya agano na wewe.
Kunayo maagano iliyomfanya aende msalabani, maagano ya damu ambayo haitavunjwa na mtu. Wachawi wakijaribu kuivunja haifunjiki, watu wa mila wakijaribu kuivunja haifunjiki, Waamori na Wahiti wakijaribu kuivunja haifunjiki, maana wewe ni wa Bwana. Nimekuja nitangaze siku ya leo ya kwamba kunayo maagano ya kwamba wewe sio wanadamu, wewe ni wa Bwana. Kama uko kwa nyumba, simama kwa miguu yako umwambie Bwana, nimekuja, mimi sitagaagaa huko jangwani, maana umefanya maagano na mimi ya kwamba unanipenda. Ninataka uangalie upendo wa Bwana, uende mbele zake. Respond to the love of God. Respond to the love of God. Kama uko kwa nyumba siku ya leo, enda mbele zake. May you respond to his love. Mwangalie, maana kunayo maagano amefanya na wewe, sio kama ya wanadamu, maagano ya Mungu katika jina la Yesu. Na siku ya leo anadhihirisha upendo wake kwako katika jina la Yesu. Si uende mbele za Bwana, muitie Bwana kwa dakika moja mbili, umuitie, umwambie Bwana, kama kitovu changu hakikukatwa kikatike leo katika jina la Yesu Kristo, ili maagano yako ya damu Bwana yafanye kazi katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Enda mbele za Bwana, zungumza na Bwana. Yeah. Kama uko kwa nyumba, zungumza na Bwana. Kama uko kwa nyumba, zungumza na Bwana. Hey, hey. Shekala babozia na maganda. Hey, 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 hey. Resha balabalabaza. Reshe karabaganda baza. Hallelujah. Hey, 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 hey. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, oh, oh. Mm-hmm. Woo. Woo. Mm. Hey. Shepalazakaya balababoshi kana baganda. Reba shekara baganda baza. Reshekata.